MWIJAKU asifananishwe na mtu yeyote ni maneno ya ANCO BTZ, ambapo akizungumza na mwandishi wa habari, mwimbaji na mchambuzi wa mambo ya kiburudani nchini, ANCO BTZ ameeleza kuwa ni kosa kubwa sana kumlinganisha MWIJAKU na mtu yoyote, kwa sababu MWIJAKU ni mtu wa namna nyingine tofauti na watu wengine. Hii imekuja kutokana na mvutano uliokuwepo baina ya Baba Levo na MWIJAKU, ambapo kila mmoja ametamba kuwa bora zaidi ya mwenzake, ambapo mpaka ilipelekea Baba Levo kuweza kupata tuzo ya kuwa influencer bora wa mwaka kwenye tuzo za Consumer, ambapo kwa mjibu wa Anko anasema kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye yupo tofauti kabisa na watu wengine, hivyo hatakiwi kufananishwa na mtu yoyote. MWIJAKU na Baba Levo wamekuwa wakivutana kwa hivi karibuni kwa kudai kwamba kila mmoja ni bora, huku akiwa anatupiana maneno ya hapa na pale kutokana na kile ambacho wanalinganishwa na mashabiki zao na kazi ambazo wanazifanya. Lakini kwa mujibu wa ANCO BTZ anasema kwamba MWIJAKU kwa ni kosa kubwa sana kumlinganisha MWIJAKU na mtu yeyote, kwa sababu MWIJAKU ni mtu namna nyingine tofauti na watu wengine kabisa. Kwa sasa hapa Tanzania aliweza kufunguka Anko ambaye yeye ni mwimbaji wa mziki lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kiburudani, ndipo ambapo akaweza kufunguka tofauti iliyopo kati ya hawa wawili, yani MWIJAKU pamoja na Baba Levo.